Na wageni wangu hapa kwenye studio ninaye Ann Songole pamoja na Andrew Amadi. Tunaendeleza mjadala, na kabla ya kuchukua pumziko fupi, tulikuwa tunazungumzia kuhusu hii kawi ya miale ya jua. Iwapo ninataka kuunganisha ama ninataka kutumia hii kawi ya miale ya jua solar system kwenye boma langu, ninahitaji kufanya nini? Kuunganisha nyaya, sio? Zile nyaya nitaunganisha, iwapo nilikuwa natumia stima, nitatumia nyaya zile zile ama nitaunganisha nyaya upya? Turudi kwako Ann.
Sasa hiyo ni technical. Ni vizuri kuelewa kwamba solar, miale ya jua, inatumia vile inawekwa kwa vile una store ni kama kustore kwa betri. Sasa hiyo betri ni kujiuliza utatumia sana sana utaona wanatumia tu wire the same. Lakini ni vizuri kujiuliza ni system gani utawezana nayo vizuri, kwa sababu tukisema solar home system, kuna vile solar inaweza kuwa ya bei ya juu sana. Na sasa tukisema unataka kukuja na sana sana betri ndio itakuwa ya bei ya juu. Sasa ni kujiuliza ni vipi utafanya hivyo, lakini kwa hiyo mi si mtaalamu, lakini najua Andrew ni mtaalamu kwa hiyo.
Atajibu. Haya, asante. Umerushiwa swali. Haya.
Kitu cha kwanza ni kukuuliza unataka kufanya nini na hiyo stima. Tuseme unataka mwangaza, unataka usiku, unataka kuona. Sasa tuone hiyo inaweza kupimwa, mwangaza inapimwa, inaweza kupima hata vile alikuwa anasema ni kama hapa ni dark kidogo, macho inaona, lakini unaweza kuweka instrument ikwambie itakupatia kiwango fulani. Sasa vile tuliongea juu ya efficiency, watu wa solar home systems washazifanya hizo matest, wamepima, wako na standard. Sasa unajua kuna standard inaitwa Verasol. Hiyo sasa ni verified solar. Kuna website ya hiyo ni IFC hiyo ya World Bank, wako na, unaweza kuenda uone ni product gani imetestiwa na inaweza kukupatia hiyo service. Ukishapata unaenda kwao unauliza, mimi niko na two bedroom. Kuna rafiki yangu ananiuliza niko na two bedroom house iko hapa Twala nje ya Ongata Rongai, na nikaona niulize stima, akaenda akapatiwa quotation ya kuweka stima. Hata mimi niliuliza, niko na biashara, tuko hapo kwa mita 20 kwa barabara, tukiuliza quotation tunaambiwa 1.6 million, akaambiwa 450,000 two bedroom house kuweka stima. Sasa akaona mimi ni mwalimu, sina hiyo pesa. Nikamwambia ongea na watu wa Solar Home Systems. Akaongea, akaambiwa weka deposit ya 1000 ulipe 50 shillings for 300 days na ni yako, ama ulipe 18,000 uchukue. Sasa ujiulize, nataka mwangaza, nataka kucharge simu, nataka hiyo, bado hujacharge laptop, hiyo tutaongea baadaye. Nataka tu mwangaza ndio nione nikiwa sasa nimejenga nyumba yangu, nisikie niko nyumbani. Unaambia ulipe 450,000 ama 18,000. Sasa utalipa gani?
Nitalipa 18,000.
Ndio maana siku hizi Kenya Power waliunganisha watu, wako na watu milioni 7 hawatumii hiyo stima, gharama yake ni juu sana. Hawa ni watu wenye wako karibu na transformer. Wenye wako mbali unaambiwa weka milioni 2, na unaona stima ni pale, una milioni 2 utajijengea nyumba nyingine.
Na hata muda ambao unachukua kabla hujaunganishiwa inachukua muda hata zaidi.
Na miezi 9, ilichukua miezi 9 na tuko mita 20 kutoka barabara.
Hata zaidi.
Sasa we fikiria uko kilomita 3 unaambiwa milioni 7. Hiyo ni kuconnect tu, alafu bado utalipa bill. Sasa ndio maana solar ni efficient. Unapiga simu, mtu anakuja asubuhi, jioni uko na stima. Unangoja miezi 9 ama utapata leo ama kesho. Uko na 1,000 unaweka deposit, wanakuwekea.
Alafu
Usipolipa stima inapotea, usipolipa token stima inapotea. Lakini umepoteza pesa wapi? Umepata faida wapi?
Kwa hivyo hapa, kulingana na jinsi ambavyo nimepata na kutokana na mazungumzo yako, wakati mwananchi anapowazia kwamba anataka kutumia hiyo kawi ya miale ya jua, hafai kwenda tu dukani na kununua ule mtambo bila kujua kiwango cha mwangaza ama kiwango cha kawi anachokihitaji.
Hiyo ni lazima. Hii mambo ya kawi ni mambo ya wataalam. Watu husoma miaka mingi sana huelewa. Ukishaelewa efficiency sio rahisi, lakini kuelewa efficiency lazima ujue masaa. Unajua stima inauzwa inaitwa kilowatt hours. Sasa kuelewa lazima ujue nataka kilowatt, tuseme ni pesa. Naweka 1000, hiyo unaweka mara moja, hiyo ni kilowatt. Alafu hiyo 1000 inakupatia masaa ngapi kwa siku ya stima. Unaweza kununua sola ya hiyo 6500 inakupatia masaa 4. Sasa unajua hii kila siku nitapata masaa 4. Sasa ukielewa hivyo ndio unaona nikiweka ya taa nahitaji tu masaa 5 ama 6, ama kama ni security light nataka masaa 12. Alafu unajiuliza ni lazima hiyo security light iwe on ama ikiwa mtu anatarajia. Sasa umeirudisha kutoka masaa 12 hadi pengine saa 1, ni mbwa tu imepita hapo imewaka mara moja.
Kanawasha.
Na sasa hiyo battery yake ni kadogo, hata battery ya simu inatosha. Badala ya kununua battery kubwa ndio upate mwangaza usiku yote ambayo hauhitaji. Kwa hivyo efficiency hiyo sasa ndio muhimu. Hiyo sasa ndio private sector. Hiyo ndio kazi tufanya. Tunafanya hiyo design, lakini lazima tukusikie unataka kufanya nini, tuelewe vile, yani ile tunaitwa wakati wa COVID tulijifunza essential services. Hata nyumbani kuna essential services. Lazima uwe na mwangaza, lazima uwe na information. Simu ikikufa mtu hata roho inaanza kumsumbua kama hana stima. Hujui watoto wako sawa, hawajafika.
Ni kweli.
Kupika, kuoga, maji, hizo ndio essential services. Tukishajua sasa, tunajua kukupatia hii essential service. Maji moto tunaangalia sasa tunaweza kutengenezaje maji moto. Unaweza kutumia makaa, unaweza kutumia gas, unaweza kutumia stima, unaweza kutumia solar usiku, mchana. Hata ukiwa pali joto sana, unaweka tu kibuyu ya maji nyeusi kwa jua na utapata maji moto usiku.
Yatakuwa
Umetumia tu hiyo, haujanunua chochote. Hiyo ndio sasa information yatu watafaidika kuelewa, na kuelewa ni matumizi yako na ile tunaita comfort level. Sasa usikae kwa giza ati unataka kusave, hapana. Lazima uwe na giza na lazima iwe ya kukutosha, si ati unaumiza macho, unasoma vizuri ndio sasa kama ni kazi unafanya kazi vizuri.
Wakati nilipotengeneza lile bango na nikalisambaza kwenye mitandao yangu ya kijamii, kuna mtu aliniambia wakati iwapo tutaweka hizi sola, tutaweka mitambo ya kupata hii miale, kawi ya miale ya jua, msimu wa mvua ndio huu unawadia. Iwapo hakuna jua, zile sola zitatusaidia ama hali itakuwaje?
Hiyo ni swali nzuri sana. Sasa kama mimi kama engineer wa design ninajua na tunaipima, tumeshaipima miaka mingi, tunajua masaa ngapi utapata jua kila mwezi kutoka January mpaka Disemba. Tunajua Mei itakuwa chini. Sasa tumesikia El Nino, tunajua mawingu zitakuja. Sasa wakati nikifanya hiyo design, ninafanya design tuseme tu, vile tunafikiria, tuseme ni ya hospitali na uko na incubator, na hiyo incubator haiwezi kwenda off hata 1 minute. Sasa tukiangalia tunaona hii incubator inahitaji watt kama 800. Sasa tuone ile mwezi yenye iko na jua chini zaidi ni gani. Tunaona hiyo ni May ama August. Tutakuwa na 4 hours. Sasa tunasema hiyo 800 watts tukitaka 4 hours itatupatia stima ya kutosha. Tunaweka battery kubwa yenye itapatia stima siku mbili. Kama jua itajitokezea utakuwa na stima.
Ikifanyiwa hivyo hautakosa. Angalia nchi kama Germany, hawana jua lakini wako na stima kutoka jua. Hata wakati wa winter bado wako na stima, lakini yao ni kidogo, sisi yetu ni nyingi sana. Kwa hivyo kama wanaweza kuitumia huko ni kwa vile wameelewa efficiency. Ubaya sisi hapa watu hununua bila kujua. Mtu anaenda anaambiwa hii panel ni size hii, anataka hii.
Ama mwenyewe anaenda anasema nataka hii, hata hataki ushauri.
Ama saa zingine amesoma tu kwa Google, ameangalia, ameona vile inafanyiwa, amefanya, anaona, anafikiria sasa najua.
Anaona kwamba hata mwenyewe atakuwa fundi, ataenda kujiunganisha.
Hata yeye mwenyewe atakuwa fundi. Lakini angalia wale wa home systems wameuza kama system karibu 2.5 million. Hausikii ati watu wanalalamika ati saizi kuna mvua hatuna stima. Wako na stima. Wanajua, unapatiwa hiyo taa, unaambiwa ikiwa wakati huu we punguza kidogo, itakupatia 8 hours, itakupatia 16.
Haya, shikilia hapo naye anaweza kumalizia. Tuna takriban kama dakika 2, hizo ni zako sasa. Zungumza na mwananchi ambaye yuko kule kijijini ili akubali kukumbatia hii kawi mbadala, isiwe tu kazi ni kutumia jiko la makaa ambalo itamlazimu aende akate mti na kuchoma makaa, ama kutegemea tu stima, ili ajue kwamba hii kawi mbadala imekuja kumuokolea hata na mapato yake pamoja na kumletea faida zingine.
Asanti Agnes. Kwanza ni kusema nilisahau kuongea juu ya geothermal. Hiyo ni kawi mbadala yenye inatumika hapa Kenya kwanza sana, iko Ethiopia, iko manchi nyingi sana, na ni muhimu kusema kwa sababu geothermal, hata vile Andrew alikuwa anasema unaweza enda hapo, unaweza boil hata mayai.
Sana.
Tunajua hizo ndio vitu watu wanafanya.
Ukweli.
Sasa hiyo ni kawi muhimu. Kwanza ni kusema zamani, watu wa zamani, na sasa tumeongea juu ya our indigenous people original, watu yani wangepatikana kwa land originally, walikuwa wanatumia hizi forest, walikuwa wanatumia nyasi, walikuwa wanatumia hivi vitu vyote, lakini havikuwa vinaisha. Kwa nini? Kuna mambo mingi tunafaa kufikiria tukiongea maneno ya kawi, na hiyo ni kwanza ni kufikiria maneno ya management. Tuna manage aje? Kuna watu husema unaweza tumia biomass, hiyo yenye umesema kuni hizo, unaweza tumia in a sustainable way, lakini ni kusema teknolojia imepita mambo kama hayo, na ni vizuri sasa tuanze kufikiria kuna teknolojia gani tunaweza tumia yenye itatu. Unaona, akina mama wa nyumbani wakitumia hii yenye inaitwa three stone open fire, mawe tatu, wanasema naweza weka hapo sufuria kubwa, naweza songesha mawe ndani niweke sufuria ndogo, naweza pika chai haraka, naweza fanya vitu kama hizo. Sasa ni vizuri kufikiria juu ya teknolojia. Na sasa tukisema hawa watu, kila mtu, sisi wote tunataka kutumia teknolojia safi, kawi safi, wacha tuseme kawi safi, kawi clean energy, kawi mbadala.
Clean energy.
Sasa ni kufikiria hii kawi, hoja yetu ni nini? What are our priorities? Ndio sasa tukisema tunataka kuhama kutoka hapa mpaka hapa, tunaweza kuhama, na sio kusema ati wacha tufanye hii kitu inaitwa technology transfer yenye tu tunasema sisi tunajua hii ndio kawi mnafaa kutumia, nyinyi mtumia. Pana. Ni kusema kila mtu anajua vile anahitaji hii energy, hii kawi, na kila mtu anajua anahitaji ya nini, na kila mtu anaelewa itamsaidiaje maishani mwake, na kila mahali kuna context tofauti. Hauwezi sema hapa Kibera ni sawa na Marsabit kwa mfano. Sasa ni kufikiria mambo kaa hayo. Sasa wewe kwa nyumba yako ni nini unahitaji kutumia? Na ni sisi sasa kuambia, kwa sababu ukiangalia kawi mbadala, pesa yenye imekuja huku Afrika ni 2% ya pesa yote yenye imepatikana kwa dunia. Sisi tumepatikana na kwa ulimwengu, sisi tumepatikana na tumepewa 2%. Sasa ni kujiuliza hii asilimia ingine yenye tunataka ikuje hapa itatusaidia aje? Na wewe kama uko mashinani, uko ama uko hata hapa Mathare, unahitaji kufanyia nini? Na sasa pia ni kusema, sio tu kusema sisi tunajua tunaleta hii hapa kwenyu, ni kusema ni mambo ni kuketi chini na kuco-create, ni
Kubuni sera ambazo zitasaidia hata katika utekelezaji.
kabisa.
Sasa ni mambo mengi kama hayo.
Haya, asante sana. Naona unataka kuzungumza lakini mwelekezi ananiambia tutoke, tutoke. Asante sana Andrew pamoja na Ann, mmekuwa bila shaka wazungumzaji wazuri na mmetuelimisha. Hata mimi nimefahamu mengi sana ambayo sikuwa ninayafahamu. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.